Ambaye anafuatilia zoezi hili na sasa vile vile tunajumuika naye katika matangazo mubashara kuhakikisha kwamba tunajua hali iko namna gani. Mike Kagongo, kulikoni?
Naam, swadakta kabisa Elizabeth Mutuku, na kupata katika hali nzuri na njia swadakta zaidi katika eneo bunge hili la Kabuchai. Kumbuka kwamba uchaguzi ushawadia, ni hapo kesho, na bila shaka wale ambao ni wagombea tofauti tofauti leo hii tumekuwa tukiwatembelea wakisema kwamba wao wamejipanga kweli kweli na hawataki kupiga kampeni kwa mara tena, manake Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ilikuwa ishawajuza kwamba wasije wakaanza kupiga kampeni hii leo. Kwa hiyo tumekuwa katika pilikapilika za hapa kule kwa takriban zaidi ya mwezi mmoja kuweza kutafuta ni vipi ambavyo watakuwa wakiweza kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi wa eneo bunge hili la Kabuchai. Na kwa kufahamisha tu Elizabeth Mutuku ni kwamba katika eneo bunge hili la Kabuchai wapo wagombea ubunge wa nane, na wale ambao wanapigiwa upato kwa sana kuweza labda kuchukua usukani ama kuweza kuchukua uongozi ni mwaniaji katika kiti cha Ford Kenya ambaye ni ajulikana kama Majimbo Kalasinga. Mwaniaji huyu Majimbo Kalasinga, kumbuka amewania ubunge katika eneo hili mwaka 2013 na vile vile mwaka 2017, lakini mara yote hayo akifeli, lakini hakuweza kufanikiwa, hakupoteza moyo, hakupoteza lolote lile. Alisema kwamba lazima aweze kurejea wakati huu na aweze bila shaka kuibuka na ushindi. Yupo vile vile mwaniaji mwingine katika chama cha UDA ambacho kinashirikishwa ama kuhusishwa na naibu rais William Ruto ambaye ni Evans Kakai. Huyu mwaniaji kumbuka kwamba hapo awali mwaka 2017 alikuwa ameonyesha ari ya kuweza kusimama ugavana katika kaunti ya Bungoma, lakini wakati huu ameibuka kama anahitaji ubunge katika eneo bunge la Kabuchai. Vile vile yupo mwaniaji mwingine anajulikana kama Peter Kapanga. Huyu mwaniaji ni wa kujisimamia, ni kujitegemea, mwaniaji huru ambaye ni mwekezaji katika kaunti ya Nairobi na vile vile hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo wapo wagombeaji wanane. Yupo mwingine anajulikana kama Jeremiah Marakia, vile vile anasimama katika chama cha UDF ambacho kinahusishwa naye Cyrus Jirongo. Yupo mwaniaji David Kibiti ambaye anasimama na chama cha Green Movement Party chake Agostino Neto. Vile vile yupo Steven Barasa anasimama na chama cha Mazingira Development Party. Huyu Steven Barasa vile vile anajulikana kwa jina Lunga Lunga. Vile vile hawa ni wawaniaji wanane. Kwa hiyo mtazamaji, kukufahamisha tu ni kwamba kesho vipo vituo 123 ambavyo vitakuwa vinahusika katika upigaji kura, lakini kituo kamili kikuu ambacho kitakuwa kinahusika kuhesabiwa kura ni hichi cha Mabanga Agriculture Center, mahala ambapo tupo kwa sasa. Na leo tumekuwa na yule ambaye ni kamishna mchana akizungumza akisema kwamba walihamisha eneo hili kutokana ama walileta eneo hili kutokana na yale maelezo ya Wizara ya Elimu kwamba hakingeweza kuwepo katika eneo la Nalondo. Na tulikuwa tumezungumza naye na hii hapa ama huu hapa wasia wake Bwana Molu ambaye alizungumza kuhusiana na masuala ya kuvalia maski na vile vile kuhamisha kituo hichi kuletwa eneo hili.
We have now gazetted Mabanga Agricultural Training Center as our tallying center. So those materials will be dispatched from here. In the evening, the returning of the presiding officers will report back to Nabanga Agricultural Training Center. So you will also be required to go there. This will not be our tallying center. This was just a training center where we are using it as a base for the purpose of training. If you are found walking on the street without a mask, you are supposed to be arrested because it is an issue of public health. The voter, if you come in as a voter, as an individual, your right as an individual will not override the right of all other people who are in the polling station.
Naam, bila shaka hayo ndiyo maelezo yake Bwana Molu alivyokuwa akizungumza leo hii na kuwatahadharisha tu wakazi kwamba kesho lazima waweze kuja katika vituo vya kupigia kura wakiwa na barakoa. Na mwisho, kabla niweze kuregesha usukani kwako Elizabeth Mutuku, ni kwamba eneo hili lina wadi nne na wadi kuu ni Mkuyuni na vilevile kuna wadi inajulikana kama Chwele Kabuchai West na Londo na vilevile ipo wadi inajulikana kama Luya Bwake. Tutakuwa tumekita kambi kuanzia saa 12 asubuhi vituo vitakavyokuwa ama vitakapokuwa vinafunguliwa hadi midaa ya saa 12 vitakavyo ama vitakapofungwa na vilevile kura kuhesabiwa. Tutakujuza mtazamaji chochote na ambacho kitakuwa kinafanyika katika eneo hili. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Charles Ng'ang'a, la ziada halipo katika eneo hili la Kabuchai. Kwako Elizabeth Mutuku, mie ni Mike Kaguongo.
Asante sana Mike Kagongo, na bila shaka mpenzi mtazamaji, tupo ange kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizi.